Ondoka kabla sijauliza hili swali la pending bills, maanake kila mtu atalia. Umefikia wapi? Maanake kila gatuzi lina mapendekezo yake ambao wana handle mambo ya pending bills, na wewe unalilia kila mtu, kila gavana analia pesa.
Na, kwangu kwangu ni kubaya sana, manake zile pending bills zilibaki huko ni nyingi mno, kubwa mno kulingana na ule mgao tunapata. Manake kama sisi nakwambia, ukiangalia kama kwa mfano sasa hivi ile schedule ya kulipa, sinakuelezea pesa December, we are just awaiting it anytime. Lakini ukiangalia, unajua schedule kutoka mapema mtapata ngapi? Unakuta sisi tunapata 403 million. Na gatuzi wakati kwa tuanza ilikuwa tamu sana, tamu sana. Maanake pale kulikuwa hatuna health center tulijenga, mahali kulikuwa hakuna ECD tukajenga. Lakini sasa unajua baada ya muda lazima wafanyikazi waandikwe. Sasa hivi yule tunavyoongea, mshahara wa county kwa executive uko 276, county assembly in 64. Inaenda ngapi hiyo? Si unaona ni 340 na tunapata 403.
Kama
Sasa ukipata 403 na mshahara ni 340, umebakia na pesa ngapi?
Na bado una pending bill unabaki na
Si ni 63? Na uko suppose ununue madawa kila mwisho wa mwezi, nalipa madawa 20 million, KEMSA 10 na hawa wengine Med Center 10, si 20 hiyo? Hiyo imeenda ngapi? Si 320? Umebakia na 43. 43 unaweza fanya maendeleo gani? Na pending bill vile zilivyo kwangu, zile ziko verified, niko na 1.4 billion. Ndio tumejaribu punguza punguza 1 point verified.
4 billion.
Maana niliitisha special audit ya Auditor General akatu verify. Halafu sasa tena wacha hapo. What happened is hata nyuma kuna bill zingine kama za mshahara ya staff, mshahara unakuta kama mtu anakopa mkopo zilikuwa hazipelekwe the institutions zaidi ya milioni 500. Kuna ingine ambaye ni ya pension ya staff inakatwa, lakini aende katika institutions za over 300 million. Ukiangalia hizo ma NHIF statutory zilikuwa hazipeleki. Simeona hapo iko changamoto kubwa sana. Hata saa ingine ninakaa nasema jamani, nilijump from frying pan to fire ama namna gani? Maanake ni kugumu. Hebu angalia hizo pending bills. Na huku wananchi wanatarajia maendeleo.
Ni kweli,
Unajua mwananchi yeye anataka aone kitu imefanyika, ndio hapo atasema huyu governor. Yaani hata unashindwa. Sasa na usipolipa hizi kama hii ya staff, usipolipa wataanza habit ya kuiba.
ni kweli.
Eh? If they're unmotivated there's nothing which will itaendelea. So lazima iko changamoto kubwa sana, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo.
Bado unatafuta njia?
So what we are trying to do is we are trying to diversify our own source revenue. Na kudiversify ni ile kama unaona tunasema park tupate mgao, wajua ikiingia tayari ni kitu kingine. Alafu sasa vile hatuna industry, so we are trying to lure if kama tutazapata investors tofauti tofauti. Hata maendeleo yetu mengi tunatafuta development partners, tunawatafuta kila pembe so that watusaidie. Vile vile umesikia kama vile madini, kwa sababu wajua tunataka jump start, yani tuweko tu sindano moja tupate jump moja ya pesa mzuri, alafu tuanzishe kama ni madini nini, lakini tumeanza kwa udogo polepole, na tukiangalia mali tutaenda tuone kama tuta diversify our, maana sisi lazima tupambane na hali zetu. Kusema tungoja serikali kuanzia 1964 na hata kuna industry tumejengewa, so lazima tupambane na hali zetu kwa ndio maana naambiaga wananchi wangu wakati wanachagua viongozi wafikirie sana, waangalie viongozi na wakague vizuri, hata mimi mwenyewe, so that we have sober minded people, tubadilishe, to turn around our pale. Hatuwezi fanya siasa Taita. Hata ndio maana kule kwangu naambia watu wasianze sasa na mapema, tungojee mpaka mwaka 3 namna, tushikane. Tukishikana kama viongozi tufanye kazi, ikifika mwaka 3 uende to the highest point of Coast Region ama Taita Taveta Vuria huko, alafu bana nataka ugavana ama nataka kitichi, hapo hakuna tabu. Lakini sasa hivi tukizianza na mapema, kwa kweli hatuna mambo mengi, tutachanganya wananchi, yeah.
Shukran sana, muda wetu umeisha. Una maneno mawili, sekunde 30 tu.